Yaani hao wanatakiwa kila siku. Umeona tulivyokuwa tunasimamia kwenye kile kituo cha afya kile pale, mabadiliko umeona pale. Kwa hiyo ile ndio itupe sisi elimu kwamba oneni tulivyokwenda pale Kilima Moja, kila siku tunakwenda, changes zimeonekana. Huku tukikaa tusipokuja, hao watatuletea shida. Hela itakuja na hiyo tunasaidia kwa sababu tu tunawabana. Ingekuwa watu wabani kwenye mambo ya manunuzi, mimi naamini, si unakumbuka bati peke yake ilikuwa hatuwezi kulania. Ni shida. Naitwa Juma Hokororo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu. Leo nimetembelea hapa zahanati ya Bugeri kuja kukagua maendeleo ya ujenzi. Hapa tuna ujenzi wa jengo la mama na mtoto na upasuaji ambao halmashauri yetu ya wilaya ya Karatu kupitia mapato ya ndani imeweza kutoa jumla shilingi milioni 250, na ujenzi huo unaendelea, na kwa sasa wapo katika hatua ya kufunga ceiling board, lakini na kuanza kuweka miundombinu ya umeme na maji. Tumetoa maelekezo mbalimbali katika ujenzi huu, bado tumeona kazi hairidhishi, ile kasi ambayo sisi huwa tunahitaji ifanyike, bado tumeona bado haistahili. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwa mganga mkuu wa wilaya ambaye ndio msimamizi mkuu wa mradi huu kuhakikisha kwamba mpaka ifikapo mwisho wa mwezi huu zile pesa zote ambazo zimetengwa kwa matumizi ya mradi huo ziwe zimetumika. Kwa hiyo sisi kama sisi halmashauri tutarudi tena wiki ijayo kuja kutembelea tena mradi huu, kuja kuangalia maendeleo. Lakini pia bado hatujaridhishwa na usafi wa mazingira katika eneo hili. Pia tumetoa maelekezo kwa msimamizi wa kituo hiki kuhakikisha kwamba anasimamia usafi wa mazingira, hasa upandaji miti lakini na bustani pia. Kwa hiyo tunamtaka pia msimamizi wa kituo hiki kuhakikisha kwamba mazingira yake yanakuwa bora na ya kuridhisha. Kama unavyofahamu sekta ya afya inahitaji usafi. Kwa hiyo pia tunamsisitiza pia huyu msimamizi wa hichi kituo kuhakikisha kwamba usafi, na tutafanya ukaguzi wa mara kwa mara. Tunamwagiza pia DMO kuhakikisha kuwasimamia hawa watu wake, watu wa afya wote, kila eneo la kituo cha afya, zahanati, kuhakikisha kwamba mazingira yao yanakuwa ni bora. Sio kwamba tunafanya kazi tu ili iende. Mazingira yanahitajika kuwa bora na watu wetu waweze kupata huduma bora. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pesa nyingi katika sekta ya afya. Kwa hiyo kama ametoa pesa nyingi katika sekta ya afya, tunahitaji sekta yetu ya afya katika wilaya yetu ya Karatu iwe bora. Hapa peke yake katika kituo hichi tumetoa milioni 250 mapato ya ndani, lakini pia tulipokea shilingi milioni 100 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba, lakini tukapokea tena shilingi milioni 40 kwa ajili ya mradi wa Swash, ujenzi wa vyoo, lakini pia pamoja na kichomea taka. Kwa hiyo unaona jinsi gani serikali yetu ilivyotoa pesa nyingi katika kituo hiki cha afya. Kwa hiyo tunasisitiza sana kazi ifanyike kwa ubora, na serikali inahitaji kuona watu wake wote wanapata huduma bora ya afya.
Naitwa Victor Kamazima, ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya Karatu. Naomba kuchukua nafasi hii kuishukuru timu ya halmashauri ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji Juma Hokororo kwa kutembelea kituo hiki. Tumepokea maelekezo pamoja na changamoto zote zilizopo. Tunaahidi kuzifanyia kazi ili kufikia malengo yale ambayo serikali imelenga yafikiwe kwa ajili ya huduma bora kwa wananchi.